Asante. Kwa majina naitwa Veronika Raka, ni afisa kilimo wa kata Kauzeni. Mradi wa RIPAT-SUA umetufungua macho sisi maafisa ugani, hasa hasa kwangu, kama walivyosema wenzangu kwamba ilikuwa inakuja miradi mingi ni kama wakulima wanatapeliwa, watu wakawa wamekata tamaa, ukiwaambia habari ya kuunda vikundi hawataki kabisa kusikia. Hata wakati tunaanzisha kikundi ambacho kiko pale, ilikuwa ni shida kidogo, kina Msangi wanaweza wakatoa ushuhuda, lakini baada ya kuona kwamba ni watu waaminifu wanafanya kile walichokiahidi, watu wakaanza kuwa na moyo. Kwa hiyo tukafanya nao kazi na watu wengine wanaona. Kwa niseme mradi huu umekuwa katika misingi mizuri. Kile wanachokisema ndio wanakitekeleza na wanakitekeleza kwa wakati. Wakisema tutakuwa kwenu saa fulani, siku fulani, muda huo wanakuwa wamefika. Kwa hiyo mradi umekuwa ni mzuri, lakini pia wamenishawishi mimi mwenyewe kufanya kilimo, kwa sababu kuwa afisa kilimo sio lazima kuwa mkulima. Unaweza ukaongea nao tu wakulima, lakini mradi umenishawishi mimi kuingia kwenye kilimo. Nalima migomba, viazi lishe na maharage. Mahindi nimelima, lakini kidogo sijafanya vile wao wanataka. Niseme kwamba mradi ni mzuri. Kwa kweli mradi ni mzuri, kama wanavyosema njaa na umaskini kwa historia inawezekana ikiwa wakulima watashikamana na kufanya kile jambo kwa uaminifu, kama mradi ulivyo wa uaminifu, maana umejengwa katika misingi ya uaminifu na ukweli. Njaa na umaskini inaweza kuwa historia.